Vijana zaidi ya 100 wilayani Misungwi mkoani Mwanza wanatarajia kunufaika na mikopo ya asilimia 4 zinazotolewa na halmashauri baada ya kupatiwa mafunzo ya ujasiriamali, uundwaji wa vikundi pamoja na uandishi wa katiba na miradi. Wakizungumza na Azam News, wasimamizi wa mafunzo hayo kutoka shirika la vijana la EVE wamesema hatua hiyo imekuja baada ya kubaini idadi kubwa ya vijana kutonufaika na mikopo hiyo kutokana na kushindwa kusajili vikundi na uwezo mdogo katika ubunifu na uandishi wa miradi. Habari zaidi na Innocent Alois kutoka mkoani Mwanza.
Wilayani Misungwi vijana wana mengi ya kunena juu ya mustakabali wao.
Misungwi kuna vijana wengi ambao wapo waliohitimu vyuo, wengine tu wapo ni wajasiriamali, lakini ukija kwenye ishu ya ajira inakuwa changamoto kubwa sana.
Hawataki kufanya kazi, wao wanataka maisha mtelezo. Hatimaye ndo wanaingia kwenye hayo mambo, uvutaji wa bangi, wizi na kadhalika.
Ni wakati ambao serikali inaimba wimbo wa fursa na mikopo kibindoni.
Hapa tuna machimbo, watu wanachimba kule, watu wanahitaji usafiri. Kuna watu wanaweza kufanya biashara ya usafirishaji, kuna bajaji, kuna pikipiki. Kwa hiyo watumie fursa hizi pia.
Swali kwa vijana hapa, je, hawana taarifa au vigezo na masharti ni vikwazo?
Kijana unaenda kuomba mkopo, unapewa maswali mengi. Kusajili tu kikundi unaambiwa 100,000.
Kwa hiyo huwezi ukaniambia mimi nijiunge kwenye kikundi afu the end of the picture ni kwamba nikienda kwenye kile kikundi nikahitaji labda mkopo, nitaambiwa niwe na mali isiyohamishika.
Shirika la vijana mkoani hapa la YEF linasema upo ukuta unaotenganisha vijana na fursa.
Vijana wamekaa mtaani kwa sababu hawana taarifa. Vijana ambao wamekubali kwa dhati na wakaanza hatua, serikali imewawezesha sana. Serikali ni sikivu sana. Serikali ni wezeshi sana.
Tunapounda vikundi jamani, tuwe na miradi. Hatutoi mikopo kwa mradi wa mtu mmoja mmoja.
Hapa ni katika darasa la vijana wapatao 100.
Ndio maana tukaja na huu mradi wa ajira mpya kwa vijana ili kuweza kuhamasisha vijana kuweza kuunda vikundi, lakini pia kupitia vile vikundi wakaweza kuomba mikopo halmashauri ili kuweza kuondoa ile tatizo ambalo tuliona kabla hatujaanza kutekeleza mradi huu.
Lengo ni kuwafungua minyororo na kuvunja ukuta wa fikra kuzifikia fursa.
Tutawezesha mafunzo na wataalamu wa kuwafundisha ambacho watahitaji kufanya, miradi ambayo waliopanga wao wenyewe kufanya vijana. Tutawaletea wataalamu ili waweze kuwafundisha.
Matarajio yetu baada ya mradi huu ni kuona vijana wengi wameweza kuunda vikundi, lakini pia wamepata mikopo nafuu ambayo inatolewa ile asilimia 4 ambayo inatolewa halmashauri kwa ajili ya vijana.
Innocent Alois, Azam News Mwanza.